Pia hivi muziki lazima tuzungumzie kidogo. Wewe ni mtu wa Mungu, ukiwa unatabiri basi unatabiri kila kitu. Game la muziki wa sasa hivi una utabiri ukoje? Unavyoona?
Unajua shida ya Tanzania ni kitu kimoja. Watanzania wana miemko. Yaani wakimuona mtu mwenye kipato kikubwa au mwenye jina akafanya kitu, wote wanakimbilia kule. Mtu ambaye ana uwezo mzuri na nguvu nzuri, hata afanye nini, isipopatikana aliye juu akafanya chochote kuhusu yeye, hamna chochote kinachoendelea kwake. Umeelewa? Ni kwa sababu gani? Watanzania wana ile miemko, alafu tuna unafiki uliotujaa. Umeelewa?
Maanisha kama hii ngoma ambayo tumeona imetoka juzi, watu wanasema kwamba msanii kama Diamond kufanya na wasanii wengine, wengine wakadai kwamba anachukua nyota zao, wengine wakasema anachukua yaani ni mtu ambaye akifanya na mtu, wengine wanadai akifanya nawe kazi, mwingine nyota inapotea, mwingine inaondoka. Wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unaona mbali. Ukiangalia nyota yule msanii wetu yule na wasanii wanaofanya nao, hii kauli ikoje? Ni kweli anaondoka na nyota za watu au ikoje? Na je, kuna uwezekano kwamba mimi na tukikutana kuondoka na nyota yangu?
Unajua kuna kitu kinaitwa imani. Ndio maana muda ule nilisema imani ya mtu inaweza kumponya mtu, na uelewa wa mtu unaweza kumsaidia pakubwa sana. Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ni kwa sababu watu wanaamini katika ushirikina sana, kwamba nikifanya na fulani nitapotea, nikifanya na fulani nitapotea. Lakini kuna watu wanafanya nao kazi mpaka leo na wana maisha mazuri na wanaendelea. Kwa hiyo ina maana wao hawachukui nyota zao. Yaani wengine wanafanya kazi, si ndio?
Maisha yanaonekana.
Na maisha yanaonekana na wanazidi kuendelea na maisha yao. Kwao ina maana wao nyota zao ni ngumu yeye kuchukua. Jibu ni hapana.
Sijui maneno ya Tanzania lakini.
Ndio nasema ndio nataka nikupe jibu kwamba mtu ukiamini katika ushirikina, kitu chochote kile kinakutokea unaamini umerogwa. Kitu chochote kile kinakutokea unaamini nimefanyiwa hichi, maisha yako yatakuwa ni ya hivyo hivyo tu. Utakuwa ni mtu wa kitu kikitoka unajua tayari nishafanyiwa kitu kama hichi. Lakini kuna kitu kinaitwa, kuna wengine unaweza kumuona mtu yuko juu, lakini juhudi na jitihada zake, juhudi na jitihada zake ndo zinafanya aendelee kuwa pale alipo. Umeelewa? Lakini tukiongelea katika kwamba kuchukua nyota ya mtu fulani kachukua nyota yangu fulani, hivi vitu vipo sikatai, lakini inachukuliwa kwa njia gani? Kwa staili ipi? Kwa mkakati ipi? Kwa sababu nyota ya mtu, unajua nisikwambie kitu. Ni ngumu sana mtu asiyekujua akakufanyia kitu kibaya. Mtu anayekutambua vizuri ndiye anayekuumiza. Kwa sababu wewe yule anayekujua anajua wewe muda fulani unaingia kwako, muda fulani unatoka kwako. Kama haupo ana taarifa kwamba unazo. Hivi mtu ambaye hakujui tu anaweza akajua details zako? Detail anapata kwa nani? Kwa mtu anayekujua. Kwa mtu yoyote asiyejua nafsi yako na nguvu yako, ni ngumu kuchukua nyota yako. Nyota ni nini? Nyota ni nuru ya mtu. Yesu Kristo alionwa kwa nyota. Ndio maana alivyoenda kwa Yohana akamwambia nibatize. Yohana akamwambia mimi siwezi kukubatiza, wewe ndio unapaswa kunibatiza. Ina maana nyota iliwaka mapema. Watu wanahisi kwamba nyota inachukuliwa ovyo tu. Kuna yani nyota ichukuliwe ovyo ujue. Ni kwamba wewe ambaye unapambana umefika katika level ile, wewe ndio unapaswa kupambana usifike sehemu. Lakini ukiamini katika ushirikina, na hapo hapo ndipo utakapofanyaje? Utakapofeli. Maisha ya unajua tumekalia maisha fulani kwamba fulani fulani fulani, mbona fulani huwezi kufanyia fulani, ni kwa sababu ya unafiki uliotujaa. Watanzania, huu msemo kila siku nasemaga, Tanzania hatuna desturi ya kukutana kwenye pesa. Ukiitwa kwenye dili ya pesa, wewe ndio pesa. Yaani ukisikia nimekuita wewe njoo hapa tufanye kazi, kuna mchongo wa pesa, ujue wewe ndio pesa.
Kuna mchongo.
Hata kama kuna pesa tunaokota, nikakuita njoo kuna pesa wamemwaga hapa, oh utakuja utakuwa kama gadi, mimi naokota afu ndo nitakugawia. Ina maana wewe ushakuwa wewe ndio umeingiza hela.
Yeah. Hapo mshakupata.
Kwa Tanzania tuna tabia ya unafiki. Yaani yule anayecheka na wewe ndio huyo huyo anayekung'ong'a.
Wale waliokula wakashiba ndio waliosema chakula hakijaiva.
Umepita Instagram siku ya leo kuanzia mida saa 6 hivi mchana hivi.
Instagram naingia napita kila muda, kila wakati kwa ajili ya kujibu watu.
Napita mchana. Okay.
Yeah.
Na imani kuna msanii anaitwa Mama Amina. Tunaweza kusema ni msanii mdogo, lakini ni msanii ambaye kwa sasa hivi tayari kakubalika kwenye jamii. Amepokelewa tayari ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kuanzia TikTok, Instagram mpaka kwenye shows anapanda tofauti. Siku ya leo tumemwona amepostiwa picha akiwa na Diamond anapiga naye picha. Kwa watu wengine ambao wameona hivi tukio wanaweza kusema kwamba level ya Mama Amina na level ya Diamond vitu vitu tofauti. Ukiangalia Mama Amina ni mtu ambaye ameanza juzi muziki wake na Diamond ni mtu ambaye ni msanii mkubwa. Kwa upande wako wewe unaona tumetoka kuzungumzia kitu nyota na nuru. Nuru ya Diamond ambao tuamini Diamond nyota yake itakuwa ni kubwa tofauti na Mama Amina. Kuna uhusiano gani kwa mfano wakikutana kama watu wawili, je, Mama Amina na Diamond nani pale ambaye ameondoka na wafadhali kageni pale, nyota gani ambayo inaweza kumsaidia mwenzake?
Ndio maana nimetoka kukujibu kitu kimoja kwamba Watanzania sisi tuna miemko. Mtu anapokuwa na upepo kwa wakati huo, kila mmoja anatamani kufika kwake. Hata leo hii akija mtu akatabiri kitu na kikatokea, watu wataenda kwake kama mvua. Kwa hiyo Watanzania ni kama matomaso. Wanapoona kitu ndipo wanapokimbilia huko huko. Yaani kitu akikiona muda huo huo ndo anaenda huko huko. Kwa hiyo unaweza kukuta Diamond au Mama Amina. Diamond kapiga picha na yule kijana kwa ajili, anaweza kama amepiga picha kwa watu kwa malengo labda mawili. Kumsapoti ili kukuza, Diamond leo kakubali kupiga picha na mtu fulani, kweli ana moyo mzuri wa kumsapoti.
Mtoto wa jana.
Au kapiga kwa maslahi yake kwa ajili ya kutafuta fans wake. Umeelewa? Lakini kwa mtu tofauti atafikiria kwamba yule tayari kashachukuliwa nini? Kwa sababu mtu ameshaishi maisha ya kuamini kwamba fulani akikutana na fulani, huyo fulani anapotea.
Kwa nini wewe yani?
Umeelewa? Lakini picha ni kitu cha kawaida. Anaweza kama amemsupport kwa njia hiyo. Tunarudi kidogo, mimi ninakumbuka nyuma kidogo katika masuala ya muziki. Zuchu alichukua nyimbo ya Pattern kidogo tu intro. Pattern alikuja juu sana. Kwa sababu gani? Watu wameona challenge ya nani? Ya Zuchu. Ndio imepanda. Ikabidi na wao wafanyaje? Juzi Diamond na Zuchu huyo wamefanya challenge. Imetembea miemko ya Watanzania. Imetembea kwa kila mmoja akafanyaje? Akafanya hivyo hivyo. Kwa na yeye kupiga picha sio kwa sababu kila mtu na upepo wake. Kwa sasa ni upepo wa Mama Amina, ni wakati wake. Kwa huu ndo wakati ambao wasimamizi wake wanapaswa kumsimamia na kumwombea Mungu. Kama mzazi, unajua mtu yoyote yule simkatie tamaa katika dunia hii. Kama alikuwa na mapungufu yake ya kidunia, lakini ndipo Mungu ameamua kumpitisha vile. Daudi, hakuna mtu yoyote aliyetambua kwamba Daudi atampiga Goliathi, lakini yeye ndiye alileta ukombozi kwa jiwe moja la kombeo. Kwa hata yule naye Mama Amina, Mungu naye anampitisha kwa njia ile. Kwa hiyo watu wengine wataanza, oh, naye atapotea. Kuna jamaa anaitwa Chifu nani huyu? Chifu?
Chifu God up nani?
Huyu chifu nani ambaye alikuwa, kuna mtoto mmoja hivi alifariki na alipiga naye picha kama unakumbuka. Anaitwa Chifu nani yule?
Chifu God.
Ehe. Yeye alikuwa na nia nzuri ya kusapoti mtu, akamweka karibu kwa msaada, lakini kwa fikra za Watanzania na watu wengine, tayari kashamchukua. Kwa katika nchi yetu ya Tanzania, usipoziba sikio huwezi fika popote pale. Kila mbwa anayekubwekea ukinyanyua mawe utafika umechoka na huwezi fika. We mbwa akibweka we tulia. Kikubwa tu ukishajua jina la mbwa, wewe akibweka tumuite jina lake.
Lazima atanyamaza.
Lazima atasema atakuwa na familia.
Atakuwa familia.
Kwa hiyo ni wakati wa Mama Amina umefika kusapotiwa. Hata ile picha inaweza kumfikisha sehemu nyingine ambao hakutarajia. Kwa mimi kwa upande wangu kwamba eti nani pale ataondoka na nyota, ila mimi nachoamini kwamba Mama Amina amepata nafasi nyingine ya kuaminika kwa watu wengine ambao hawakutegemea kwamba ataaminika sehemu fulani. Kwa Mungu anazidi kumfungulia na atamfungulia kama endapo watatulia, sababu Watanzania hawachelewi kumwangusha pia.
Kesi unaweza ukawa na utabiri wako. Unajua kama Mungu kashanyosha, hata kama Watanzania wakikuangusha leo, utabiri wako ukoje kwa mtu?
Yaani mimi si kusema kweli, mimi huwa kutabiri ovyo kwamba ni utabiri wangu kwa Mama Amina umeonaje? Uwezo huo yani mpaka nionyeshwe na Mwenyezi Mungu kwamba
Kwamba wale wamekuwa wakidanganya, unakutana na mtu anakuambia natabiri Simba na Yanga mwaka huu. Kesho inakuwa jana, unakuta mtu anatabiri hapo hapo.
Yani kwa upande wangu mimi uwezo wangu hauko hivyo kwamba nione kumwangalia mtu kwenye shida naweza kamuona tu hivi na nikajua na shida gani. Lakini kuangalia kesho ya mtu kwamba kesho atakuwa sehemu fulani kwa wakati huo huo inakuwa ni kazi hiyo, ni maono mpaka Mungu akuonyeshe kitu kwamba hichi kitu kitakuja. Ila mimi namuombea Mwenyezi Mungu azidi kumfikisha mbali ili aende mbali. Umenielewa? Kutabiri Simba na Yanga kesho atafanyaje, hivyo ni vitu ambavyo vinatokea. Hata mimi huwaga nasemaga, lakini sisemi kwamba kesho. Huwa nakaa kama mwezi au wiki nakwambia kesho Simba itakuwa hivi, itachukua klabu bingwa, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kama mwaka juzi nilivyosema matokeo ya Simba kwamba bana Simba atoboi finali ya bebi, yani abebi shirikisho, na matusi akatokea kwamba wewe sio
Nimeiona clip sana. Hata juzi nimeiona imerudi.
imerudi kwamba bwana Simba achukui. Watu wakatukana sana, lakini nilichokiona ndicho kilichofanyaje, na nilisema kwamba itapatikana goli la ugenini, watu itakuwa 2-1, lakini ilikuwa vile vile. Nikasema bwana Yanga atachukua ubingwa na misukosuko yote, watu nao wakatukana hivyo hivyo, lakini Yanga akachukua. Na mwaka huu pia nimejiandaa kwamba nasema kwamba mwaka huu timu fulani itachukua, na nilikuwa nishaandaa kwamba tukivuka katika huu msukosuko tulionao mbele yetu, changamoto tulionao mbele yetu tarehe 29 mpaka tarehe 30 mpaka tarehe 1, bado itakuwa bado msukosuko upo. Kwenye kuanzia tarehe 10 huko ndio nilisema kwamba nitakuja kutoa kwamba timu fulani tuna uhakika nao kuchukua ubingwa, na timu fulani itaingia nusu finali, na timu fulani hivi.
Sasa hivi bado.
Naandaa muda wangu kwa sababu wote nishajua kwamba nishakuwa na matokeo ya timu zetu zote.
Basi ngoja tujipange, tutegemee kwamba baada ya wiki 3 hivi tutarudi kwa ajili ya hicho kitu, au sio?
Yeah.
By the way, mtu ambaye alikutazama tulikuwa na Sam Mtumishi, shukrani sana baby. Anayekutazama unaweza kumwambia anapatikana katika mtandao jina nani na X nani?
Natumia Sam underscore mtumishi au Sam unacha nafasi mtumishi. TikTok, Instagram, X kote natumia hilo hilo. Yeah.